Sijaambia yule mganga jinsi katuita.
Yule wa kule.
Eh, kumbe yule mganga kalela za tajiri mmoja bwana. Tumefika pale yule mganga. Hey. Mganga akatuambiaje ujue? Kuna mtu kamulia hela kwa sisi tuwe kama misukule, alafu tajiri akija amuoneshe eti sisi ndo tumekula hela zake.
Eh.
Yule jamaa sikaja bwana, yule tajiri. Mganga akatoa akamwambia, "Oh, misukule ndo wale pesa tukatoa hivi.
Kawatoa nje sasa.
Eh, tafanya hivi." Tajiri yule kaja bwana. Ametoa bunduki, achaanze kutushoot.
We.
We tumekimbia.
Aja.
Ah!
Mganga anakwambia na
Oa oa oa. Hebu acheni kupiga makelele bwana.
Asha.
Yaani mwanangu wewe una hadithi za kizamani wewe.
Ashaanza sifa zake.
Yaani za kiongo kweli yani mwanangu. Hadithi gani hizo? Mganga kagangika. Mganga kagangika, alafu nao unasikiliza mwamba anakutania nini?
Story naijua hiyo.
Stori unajua wapi mambo ya kizamani hayo.
Naijua mimi.
Sasa niwaambie siri.
Ah, basi sawa, haya, tunakusikiliza.
Ya, so mimi niwaambie siri. Mnajua siri nyie? Yaani mimi nakubalika sana na watoto wazuri.
We. Na huyu mkofia kweli?
Yaani mimi mtaa mzima mimi nakubalika. Mimi ndo Mr. Katai hapa. Yaani watoto hao. Yaani watoto wengine nakutanaga nao yani tia tia kulia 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 kulia. Yaani mimi nakubalika. Yaani mtaa mzima mimi nakubalika.
Wanakukubali na hii mitai mirefu hii.
Mitaa hii. Yaani usione hivyo baba, mimi nikaendaga hadi China. Nikakutana na mzungu.
Ah.
Yaani nakutana na watoto kweli.
Kweli kweli kuna watu wana huruma.
Mimi hapa nakubalika yani.
Ehe.
Ah, so utani. Unamwona yule dada yule?
Yupi?
Yule dada upande wa kulia huko.
Mwenye kilemba cheusi?
Sasa yule mimi yule demu nishakanyaga.
Ah, we naenda kuuliza mimi.
Yule demu yule aliyovaa kilemba kieusi kile, kama nenda kwenye kilio msiba.
Ngoja, ngoja. Yule anaenda mimi.
Eh. Ha?
Mimi naenda kuuliza.
Sasa sikia basi nikwambie kweli Oh.
Naenda mimi kuuliza wewe.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kumuuliza yule.
Njoo nikumalizie kwanza. Njoo nikumalizie.
Mimi namuuliza huyu. Namuuliza. Eti unamjua yule mkaka yule pale? Yule aliyevaa kikofia hivi kama cha Alikiba na mtai mrefu.
Hapana. Sijawahi kumuona mahali.
Anasemaje? Wewe amekukanyaga, yule amekupiga, yule amekukanyaga.
Amempiga kivipi yani?
Amekula. Wewe hujui. Misemo ya Waswahili hiyo mama. Eh.
Yule kaka ananijua, nishikie simu yangu.
Kweli imenuka.
Naongea na wewe. Mimi ninaweza kutembea na mtu kama wewe?
Kumbe kweli bwana.
Hivi unaona jinsi ulivyo? Kaka unanuka, ueleweki. Sijui upo, yani upo pande gani? Unanijua vizuri mimi. Uondo kwa nataka, yani huu mtaa mzima unajua kwamba mimi nimetembea na wewe wapi na nilikuona wapi. Kaka mwenyewe unanuka, ueleweki. Yani sikujui na sijawahi kukujua. Hivi na nyie mnawezaje kukaa na mtu ananuka mavi kiasi hiki? Kabisa.
Una
Mnakubali kukaa na mtu ambaye ananuka? Wow. Hebu achana na mimi kuanzia leo. Hii sura yangu hii utakapoiona mahali nipotezee, yani nione kama kituo cha polisi. Si unanielewa? Siwezi kutembea na watu wanaonuka, hawaeleweki. Na nyie ondokeni hapo, mnakuwa wajinga, mnakaa na mtu ananuka.
ondoka na wewe basi. Wanaume nakaa na wanaume, kumbe wanawake, wanaume, yaani wanaume kama wanawake bwana. Yaani mambo ya kujinga. Story tu hapa kijiweni, story. Cha niharibia sasa. Kwa hiyo mimi kweli nanuka. Kama kweli nanuka mavi.